Lakini pia itakuwa sio busara endapo kama nitasema nichukue tena nafasi hii kuwaomba sasa wanaume wote wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kuja kuripoti vitendo hivyo. Tunaona idadi yao ni ndogo, lakini kwa huko mtaani wanaofanyiwa vitendo hivi ni kubwa. Wanaume wasione aibu, wasione aibu kwa sababu kukaa na kitu katika mioyo pasipo kusema unaweza ukajikuta unakufa ama unapata msongo wa mawazo. Njoeni watumie madawati yetu ya ukatili wa kijinsia, waje watupe taarifa za ukatili, tuweze kujua sasa takwimu sahihi ya wanaume wangapi wanaofanyiwa vitendo hivi. Wasione aibu kuja kusemea vitendo ambavyo unafanyiwa, sio aibu, lakini ni ujasiri. Kwa hiyo waje watupe taarifa tuweze kuwasaidia. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha dawati letu la ukatili wa kijinsia na watoto, waje watupe taarifa, tufanye kazi pamoja, tuweze kuikomboa kizazi hiki ambacho kimepoteza maadili, lakini ambacho kimeelemewa na vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.